إلا عافيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا سائلا إلا
Kwa maana
Kwa maana
أعطيته، ولا
nira yangu ni laini
Yesu anasema nira yake ni laini.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Mpe sasa mzigo wa nani?
Ana
29 pale pale.
Ngoja kwanza.
Umeniuliza na kujibu na maandiko.
Haya, huu mzigo ni wa nani?
Mwalimu tulia tafadhali.
Swali dogo tu,
Aha. Angalia kidogo mwalimu, na kujibu
nauliza swali dogo dakika moja tu. Huu mzigo ambao ni mwepesi ni wa nani?
penye amelemea na mizigo.
Huu mzigo Yesu anasema nira yangu ni laini, si ni kweli?
Yesu alisemaje? Usiharibu maandiko, angalia. Naam,
Na mzigo wangu ni.
nyepesi,
Kwa hiyo kuna mzigo wako nao, lakini ni
nyepesi ndio huyu Yesu.
nani huyo?
Wacha ni mstari 29.
Kwa hiyo ngoja kwanza, Waislamu taki, subiri hapo,
Waislamu semeni takbir, mkule hiyo takbir, mtapata kitu.
mpe sasa, mpe.
Ongea mzuri hapa, iko maandiko.
Namaliza, namaliza.
Waislamu takbir, utadance leo kama hakuna mwalimu mwingine.
Yesu anasema hivi, subiri sasa. Yesu anasema hivi, nira yake ni nyepesi, nira yake ni laini, sio?
Naam,
Na mzigo wake ni.
nyepesi.
Kwa hiyo nani mwenye mzigo?
Wewe binadamu, asante.
Rudia tena.
Soma hiyo maandiko, angalia, anzia 28 utatoa.
Hey, mpe maiki. Aya, mpe maiki, mpe maiki,
Wenye wamelemea mizigo aje kwangu, nitawapumzisha, utapata raha nafsini.
mpe sasa. Aha, safi, asante.
Hiyo ndio mizigo nimebeba, ile Allah ameniwekea, Yesu amebeba.
Kwa hiyo nira yake, asante. Tukutane maiki, mchungaji. Nira ya Yesu ni laini, si ni kweli? Mpe maiki.
nayo
Nira ya Yesu si ni laini?
Si nafsini yangu nimepata raha,
Asante. Nira yake si ni laini?
ndio amesema.
Na nini tena? Mzigo wake si ni mwepesi?
Naam, neno la Mungu ni nini?
Mzigo wa nani? Ina...
Sina mizigo yoyote.
Aya, mpe tena nikuonyeshe kitabu cha Luka.
Amechukua mizigo iko ile iko ni nyepesi kumwabudu Mungu aliye hai
Wewe Luka, nikuonyeshe kama kuna mtu muongo duniani, nikuonyeshe huyo.
ni Yesu. Haya tu kama mwongo zaidi yako, soma maandiko.
Ampe huyo Luka. Twende sasa kitabu cha Luka 23:43. Uongo kabisa. Wewe unakuja kumtakasa hapa. Sikiliza uongo waliokuwa nao tena alioseti jamaa, anzia 42.
Na inasema mwalimu, kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke
Ndio, ndio. Aha, akamwambia ee Yesu nikumbuke. Ndio
utakapoingia katika ufalme wako."
wewe Yesu utakapoingia katika ufalme wako. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia mkora yule, amin nakwambia.
"Amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi."
Mpe maiki.
Ana
Nani huyo? Huyo ni nani?
Umejua nani hapo?
Sijajua. Nakuuliza nani huyo?
Oh, hujajua.
Nani huyo?
Watu wawili wamesulubiwa na Yesu.
Ehe, nimenyamaza.
Tulia sasa na kujibu. Walikuwa wakora, walikuwa wizi.
Ndio, safi.
Kwa wakati hiyo wanasulubiwa, hata Yesu ameweka kati yao.
Ehe, ndio.
Mmoja akamlaani Yesu, mmoja akamwambia Yesu, unaporudi na ufalme wako unikumbuke.
Ehe, safi. Asante.
Alafu Yesu akamwambia leo hii, leo hata wewe keki, unapoamini Yesu leo hii, uzima wa milele ni yako.
Nini leo hii? Soma andiko. Yesu anawaahidi wezi wawili, anamwambiaje?
Moja alimwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Ilitimia hiyo? Aliwaambia leo hii tueleze.
Tuoneshe haijatimia, nikuoneshe.
Subiri sasa. Wakati Yesu kwa imani yenu,
Umesoma maandiko, si ndio?
sina shida, aliwadanganya wezi wawili.
Alafu alidanganya haji. Usiongee na ulimi yako uongo, soma maandiko takatifu, usichezee maandiko.
Songe na ulimi, subiri hapo hapo. Anawaambia, subiri sasa, anawaambia wakora, leo hii mtakuwa na mimi wapi?
Pastor Ali, ndio. Ehe, aliwaambia mkora moja, ehe,
Mkora moja akawaambia leo hii mtakuwa na mimi wapi?
peponi, eh,
Kwa hiyo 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 siku alikuwa na wakora wapi?
peponi. Moja ameokoka.
Wapi andiko? Wapi andiko?
Ala,
Alikuwa na wakora peponi, wapi andiko?
maandiko
Muongo mkubwa.
okay.
Alikuja kuwaseti wa...
Sikiliza hapo sasa, Efeso 4:10.
Subiri sasa tena
Wacha asome Efeso, sina kuonesha, si umeuliza?
na kuongeza ingine, aonesha, sio kuuliza.
Eh,
Anakuja kuahidi mwizi, akamwambia wewe, baada ya mwizi kumwambia Bwana unikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni.
ehe, eh, eh. Walikuwa wapi?
Sijui, sijui, asubiri kuwa wapi?
Hatujui. Haya, soma maandiko. Wacha kuharibu maandiko.
Kisha
Sema ilikuwa juu ya msalaba.
Yesu kwa sababu ya uongo akawaseti wakora, Nyinyi tulieni hapo, kuweni na amani.
Eh. Ehe.
Leo hii mtakuwa na mimi wapi?
Mwalimu kidogo, hata kama ni kukuru mike ni yako, hata kama ni kukuru bakara, usidanganye watu wataenda kusoma.
Anauliza tu, akawaahidi kwamba leo hii. Haya, mpe huyo kwanza maiki. Haya, mpe maiki, mpe maiki na kuonyesha uongo, uongo, uongo.
Kuanzia 43 20 39.
Kwa sasa nikuonyeshe mimi, mpe tena.
Rongo wapi? Maandiko anasema leo hii utakuwa pamoja nami.
Wapi?
Hata wewe ukiamini utakuwa peponi na Yesu.
Wapi?
Ndio hiyo maandiko.
Andiko gani?
Yoyote anamwamini Mizi amemwamini, si ndio?
Thibitisha mzee. Subiri sasa, nataka uthibitishe, tusionekane wote waongo.
Amepata. Aha. Aha.
Yesu anawaahidi leo hii mtakuwa na mimi wapi?
Peponi.
Nataka andiko hiyo siku Yesu alikuwa na hao wezi peponi.
Si ndio hiyo?
Gani?
Si ndio hiyo?
Gani?
Unatafuta ingine ni kuandikie kama ile imeandikwa.
Hakuna ingine. Tunaposema mzee, tatizo la Yesu muongo.
Haya, wewe sema uongo. Uongo ni wewe shekhi ambaye unasema uongo.
Aya, mpe tena.
Biblia semi uongo.
Mpe tena nikuonyeshe. Mpe tena, mpe tena, mpe maiki.
Ndio hii. Haki ya Mungu, patia mwalimu mnyoroshe.
Mpe maiki tena, mpe maiki. Mimi nakuonyesha uongo.
Huyu hana hoja, anaongea kivyake.
Aya, mpe maiki. Chukua maiki msomaji. Sisi tunaposema kwamba Yesu ni mtakatifu hatuna shida, lakini sio kuwa hana dhambi. Ni muongo wa kwanza duniani, ako na shahada ya uongo. Baada ya kuwahangaisha wakora na kuwatamanisha kwamba mtakuwa peponi, kumbe wameaseti. Baadaye Yesu akapaa wapi? Mbinguni, akawacha wakora pale waking'aa macho, kawadanganya. Mtu muongo siku zote, za muongo siku zote hazidumu. Uongo huo. Qur'ani inapomtakasa Nabii Isa hatuna shida nayo. Hebu nipigie 45 hii. 3:45 Qur'ani. Hatuna shida na hiyo sisi. Aha.
3:45 nasema mwalimu, Shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
3:45 inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu kutokana kwake na kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Safi. Ehe. Endelea. Safi. Ehe. Asante. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ehe. Safi. Rudia tena. Qur'ani inasema mwenye heshima ndani ya dunia yetu, kisha akhera Nabii Isa ako na nini? Ako na heshima. Tatizo lake muongo, hilo tu. Tatizo lake muongo. Anaweza kuwaseti watu kisha akawacha watu kwenye mataa, na jamaa wanang'aa macho akisubiri, kumbe jamaa tayari kaenda wapi? Mbinguni. Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa sababu Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mzigo wake, midhambi yake anayo, lakini ni mepesi. Hiyo iko hata ukifura. Hebu kuna dada nimkaribishe pale nyuma. Naona kuna dada yetu hapo nyuma, naomba tumpishe dada. Bana, tusikie raha. Dada karibu sana. Yupo nikuwepo. Hebu msalimie dada. Naona hata umeokoka vizuri. Wewe mwenye nywele. Kuja nisalimie. Kuna watu bana. Sheikh, salamu alaikum. Huyu hapa mwenye viatu vya dukani. Naomba umpishe dada hapa. Hivi ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu.
Dini gani dadangu?
Ukisema dini sikuelewi, pengine ufafanue dini ni nini.
Hebu nifafanue dini ni nini. Mpe huyo maiki. Ayubu 4:6. Asante sana. Kwanza fafanua dini wewe, kisha ndio lete maneno yako. Mimi katika habari za dini sielewi. Sielewi kabisa. 4:6 Ayubu. Kitabu cha Ayubu.
4:6
Tuifafanue kisha turudi katika maeneo.
Inasema
Mzee Yesu sitaki kumgusa sana maeneo mengine utakasirika. Wacha nikuachie mengine madogo madogo. Aha.
4:6 nasema mwalimu, je, dini yako
Ndio. Hapa kuna swali linaulizwa. Je, dini yako ndio?
sio matarajio yako
Je, dini yako sio matarajio yako?
na matumaini yako
Na matumaini yako
sio huo uelekevu wa njia zako?
sio huo uelekevu wa njia zako? Hebu mpe dada. Kisha kaka mwenye nywele ungepishana na dada kidogo aone maandiko. Ehe, mpishane. Kisha utarudi hapo kaka. Namna hiyo. Safi kabisa. Dada, kuna swali Biblia inauliza hapo. Sijui kama utasoma mwenyewe. Unaweza soma mwenyewe?
Nasema, je, dini yako sio matarajio, sio mataraja yako?
Ehe. Kumbe Kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu, mwanadamu ako na matarajio ambayo ni dini. Ehe.
Na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako. Dada, ukitaja dini, dini ni matarajio kwa mujibu wa Ayubu. Kwa hiyo ukiwa na dini, kwanza unatarajia, yaani sawa, uko na tiketi unataka kwenda Amerika, tayari ushakata, unatarajia safari ya kwenda, lakini huna tiketi, huna visa, huna chochote, unataka kwenda Amerika, hiyo ni ndoto za mchana. Bado mpaka uchukue visa, uwe na tiketi yako, utarajie sasa kwenda safari yako. Kwa hiyo dini ni matarajio. Mtu yeyote mwenye dini kwanza anatarajia kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine mazuri zaidi Mungu kamwandalia.
Vizuri, tumesoma kwenye Biblia, naomba pia sasa tufungue kwenye Qur'ani vivyo hivyo nielewe.
Ndiyo hivyo hivyo kwenye Qur'ani, safi kabisa. Mpe tena sura ya 3 yake ya 99. Kubahatisha hapa hamna, kubambanya hapa hamna. 3:99 Qur'ani.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, 99 yake inasema mwalimu, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu kwa njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Ehe, inasemaje? Ndiyo, sema safi. Kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini ya Mungu? Mpe maiki.
Ana
Kwa hiyo dini pia kwa mujibu wa Ayubu imetajwa kwamba ni njia, Qur'ani pia imetaja ni njia. Kwa hiyo neno dini ni neno la Kiarabu, lakini tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ni njia.
Sasa kama umesema kwenye Qur'ani imesema dini ni njia, na kwenye Biblia imeeleza vizuri kwamba kuna matarajia,
Naam. Kwamba safi. Naam.
na kwenye Biblia pia imeeleza kwamba kuna njia, na njia kwenye Biblia inatuambia ni Yesu.
Safi. Asante sana. Njia ni Yesu kwa mujibu wa Biblia. Unasemaje hapo? Ikiwa njia ni
Niko na swali.
ikiwa Yesu ndiyo njia, wewe unasemaje?
Niko na swali.
Haya, uliza.
Nataka kwenye Qurani, tumekubaliana dini ni njia kwenye vitabu vyote viwili.
Safi. Naam.
Nataka kwenye Qurani, nimekwambia kwenye Biblia njia ni Yesu.
Asante.
Nataka kwenye Qurani inionyeshe hiyo njia kwenye Qurani.
Kwenye Qur'ani. Mpe sasa 626 Qur'ani. Amekubali dadangu, nakubali sasa. Qur'ani imetaja njia, Biblia imetaja njia. Sasa Qur'ani inasemaje? 626 Qur'ani.
126 nasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani
Twende 626 Qur'ani.
126, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Rudia tena. Ndio. Iliyofanyaje? Mpe dada. Umesikia aya Qur'ani?
Sijasikia.
Mpe arudie tena. Aha.
Nasema mwalimu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako
Safi. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu.
iliyonyooka.
Mpe dada. Umesikia hiyo?
Nimesikia.
Kumbe njia iliyonyooka ni dini gani?
Inasema kulingana na Qurani ni dini ya Kiislamu.
Asante sana. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, si ni kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo Yesu kaitaja njia, lakini hajawahi kuwaeleza watu hiyo njia inaitwaje.
Niko na swali.
Auliza.
Kwenye Qurani imesema njia ni dini ya Kiislamu, na tumesoma ya kwamba dini ni matarajia, dini ni njia.
Safi kabisa, kwa mujibu wa Ayubu. Ehe.
Tena ikasema dini ni Uislamu, ikasema njia ni Uislamu.
Safi. Safi.
Je, huu Uislamu ambao ni njia ni gani? Nipatie namna nielewe Uislamu ni njia.
Hebu mpe tena huyo. Anasema anataka aelewe Uislamu kwamba ni njia. Uislamu ni njia. Mpe huyo. Alisoma aya Alimayo hapo kisha akaikimbia. Sura ya 30 yake ya 30. Twende hiyo. Inasemaje?
30 30
Mzee mashetani amempanda.
mashetani
Ruqya, wazee wa ruqya wamuone huyo.
inasema mwalimu
Wamtoe majini yale mazito.
30 30.
Inasemaje?
Basi uelekeze uso wako Katika dini iliyo sawa sawa,
Ndio. Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyoambia watu.
Ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyoambia watu.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu inakubaliana kabisa na umbile la mwanadamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Endelea.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya mwanadamu, ya viumbe.
vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hii ndio dini iliyo haki,
Hii dini ya Uislamu, hii ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawana ripoti.
lakini watu wengi hawajui.
Mpe dadangu, wewe ulikuwa unajua Uislamu ni dini ya haki?
Wana
Sikubaliani
Wewe usikubali. Kwa mujibu wa Qur'ani inasema watu wengi hawafanyeje?
kulingana na dini ya Kiislamu jinsi inavyosema kwenye maandiko tuliyoyasoma.
Ehe, kwamba watu wengi hawajui kwamba Uislamu ni,
Inasema dini hiyo ama njia ama Uislamu ni maumbile yasiyobadilika.
ukitaja dini umezungumza neno la Kiarabu, sawa eh?
Imesema maandiko ya kwamba dini ni maumbile yasiyobadilika.
Nasema hivi, ukitaja neno dini sio asiyobadilika, haijaandikwa hivyo.
Tumesoma hapa,
Rudia tena kwamba ni maumbile yasiyobadilika, hamna. Rudia tena aya ya Qur'an.
inasema mwalimu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyoambia watu.
Safi, asante. Hilo ndilo umbile Mungu aliloambia watu, sio maumbile yasiyobadilika. Endelea.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu inakubaliana kabisa, inakubaliana na umbile la kibinadamu.
inawafikiana barabara na umbile la binadamu.
Maliza.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Safi, ndio.
Hii ndiyo dini iliyo haki,
Hii ndiyo dini iliyo haki,
lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi hawana taarifa hiyo. Mpe maiki.
Wana
Umesikia dada?
tumekubaliana, imesema dini ni maumbile.
Ni maumbile.
Je, tuseme maumbile? Maumbile ukinifafanulia ni nini?
Ni nini maumbile? Nakupa sasa maumbile dadangu. Mungu anasema hakuna mabadiliko katika maumbile ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote tumeumbwa katika hali moja. Wewe Mkristo, mimi Muislamu, mwenye dini, asiyokuwa na dini.
Kwa hivyo Uislamu hauna dini,
Subiri, hebu subiri sasa. Mungu amezungumzia kiungo kinaitwa uso.
ni maumbile.
Hebu subiri dadangu, unaongea sana, uko na mzee nyumbani?
Nakusikiza,
Ah, tulia hivyo hivyo. Sasa kwa mujibu wa Uislamu, Mungu ametumia kiungo kinaitwa uso. Aya inasema uelekeze uso wako. Mungu hajataja miguu, hajataja tumbo.
unatapatapa ndugu yangu.
Subiri, subiri dadangu, subiri, sijui kama uko vizuri. Hebu chukua maiki mchungaji, msomaji. Dada sioni kama ako vizuri. Mungu ametumia kiungo kinaitwa uso, kwamba uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa. Hili ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyeumbia watu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya mwanadamu. Hii ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Mungu katumia uso. Uso una vitu vitano. Wewe Mkristo, mimi Muislamu, mwenye dini na asiye na dini, kila uso wa mwanadamu kuna vitu vitano. Na Uislamu umejengwa katika nguzo kuu ngapi? Tano. Kitu cha kwanza katika uso wa mwanadamu ni macho mawili. Wewe sio Muislamu, kataa hiyo. Macho mawili unayo. Kisha uko na pua mbili, hivyo ni vitu vinne. Kisha una kitu kinachoitwa kinywa, hivyo ni vitu vitano. Wewe ukataa Uislamu kwamba Uislamu sio dini ya haki, lakini uso wako uko na vitu vitano. Nyinyi mnafuata amri 10 ndani ya kitabu cha Biblia, mnasema ni chetu, lakini kwenye mwili wako hakuna kiungo kilichobeba vitu 10 kwa pamoja, hakuna, isipokuwa Uislamu peke yake. Kupitia aya ya Qur'an Mungu anasema walakin akthara nasu la ya'lamun, lakini watu wengi kabisa wanakataa Uislamu kwa kiburi tu. Lakini hii ndiyo dini iliyo ya haki, hakuna dini nyingine yenye ridhaa ya Mungu isipokuwa Uislamu. Mpe maiki.
Umeeleza mambo mengi, lakini katika yote tukiunganisha, bado unakubali ya kwamba katika Uislamu namna imesema kwenye maandiko ni maumbile, na umeelezea maumbile matano. Maumbile matano ambayo umeyaelezea. Muhindi ana maumbile hayo, anaabudu ng'ombe. Budhi ana maumbile hayo, anaabudu kisichoonekana. Na ulivyosema hapa ni maumbile matano, ndiyo njia na ndiyo dini inasema Uislamu ni dini. Kwa hivyo chochote kwenye Uislamu ni dini, chochote kwenye Uislamu ni Uislamu. Lakini mimi nataka nikuambie kwenye andiko, kwenye Biblia, Njia iko wazi na iko halali na imeonekana.
Safi, safi.
Mwenyewe amesema.
Amesema mwenyewe, mpe nikutie chuoni.
Mwenyewe amesema.
Haya, mpe maiki dakika moja, mpe maiki 14:6 Yohana. Hiyo si ndio nataka tuingie huko katika maeneo. Wewe unafikiri mimi nina wasiwasi? Mungu kashasema, walakin akthara nnasu la ya'lamun, watu wengi hawajui. Sasa amemwegemea Yesu dada. Yesu anasemaje we katika maeneo hayo?
14:6
14:6, changamsha mkono, twende.
inasema mwalimu 14:6, 14:6 inasema kitabu cha Yohana
Mzee amesimama na suti yake ya. Aha, wewe anzia 5, nimpe raha dada huyo.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Tomaso nini? Bwana, sisi hatujui unakoelekea Yesu,
nasi twaijuaje njia?
tutajuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, twende.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Ila mzee, utaangusha chaja wewe. Unatembea na chaja siku hizi kwa koti lako hivi. Wewe kabisa. Ampe dadangu huyo.
Samahani.
Umeona dada? Umesikia hiyo?
Anasema chasikia.
Umesikia arudia tena.
Inasema mwalimu, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Aha. Bwana, hatuna ripoti unakoelekea, tutajuaje njia?
nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nini? Aha. Safi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Mtu haji kwa Baba. Mpe dada tusikie sauti yake tena. Umesikia vitu hivyo?
Ndiyo.
Nani huyo?
Yesu, njia na uzima, hadi kwa Baba kupitia kwake.
Yeye ndio nini? Kweli, mtu ila hiyo njia inaitwaje?
Njia ni Yesu.
Njia ni Yesu kwa andiko gani?
Hapa tuliposoma njia ni Yesu.
Si kweli?
Njia ni Yesu, tumesoma hapa.
Sio kweli, sio kweli.
Njia ni Yesu. Wewe ndiye siye mkweli.
Ampe sasa huyo.
Wewe ndiye siye mkweli.
Marko 12:14.
Unashindana na kitabu
Ampe huyo. Kwani wewe unafikiri ninakupeleka huko sijui naenda wapi? 12:14 Marko. Tukufundishe we dada. Yesu anasema mimi. Tena andiko hilo dada huna utaalamu nalo. Utuachie sisi tukuonyeshe. Yesu ametumia neno ndimi mara moja katika andiko moja.
Marko 10
Yesu 14 12:14.
inasema mwalimu, wacha tusome andiko.
Aha.
Inasema 12:14.
Ndio. Inasemaje?
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu,
Ndio. Subiri hapo, andiko ndio hilo hilo, zuia hapo hapo kisha niteremke na hilo andiko. Yesu katika andiko hilo tumesoma 14:6 ametumia neno ndimi. Niangalie vizuri dada. Dada upo? Yuko dada sio? Yuko hapo kimwili ama kiroho?
Yote mbili
Dada, hebu mpe maiki. Upo dada?
na kusikiza
Unanisikia? Andiko tuliotoa 14:6, Yesu ametumia neno ndimi mara moja katika andiko hilo. Kisha akatumia neno kweli mara moja katika andiko hilo. Kisha akatumia neno uzima mara moja katika andiko hilo. Kisha akatumia neno njia likarudiwa mara mbili katika andiko moja. Kisha neno mimi Yesu akarudia mara ngapi? Mbili. Hiyo elimu huwezi pata kanisani mpaka uje katika chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaangaliana macho. Sasa Yesu baada ya kuambia Tomaso kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anamaanisha nini? Soma andiko hilo. Aha.
12:14.
14.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
Walimwambiaje? Mwalimu, tunafahamu wewe Yesu kwamba wewe ni mtu wa kweli. Endelea.
wala hujali cheo cha mtu,
Wala wewe Yesu huna tabia ya kujali cheo cha mtu. Endelea.
kwa maana hutazami sura za watu,
Tena huna tabia ya kuangalia watu usoni. Endelea.
lakini katika kweli
Lakini katika kweli, mpe sasa.
waifundisha njia ya Mungu. Ana
Katika kweli Yesu anaifundisha njia ya nani?
ya Mungu
Hiyo njia ya Mungu kwa mujibu wa Yesu inaitwaje?
ni Yesu.
Inna lillahi. Yesu baada ya kuwaseti nyinyi akawaambia kuna njia, kisha hajawahi waonyesha njia.
Njia iko wazi, njia iko wazi, njia iko wazi.
Akasema subiri sasa, inaitwaje hiyo njia? Inaitwaje?
Andiko unalolisoma tusome hapa hapa 14, hapa hapa tunaposoma.
Ndiyo, inasemaje andiko? Kusoma hapo 14 inasemaje? Inasemaje?
Alimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli.
Aha, safi,
Yesu tukisoma Yohana 14:6 alisemaje?
hatuna shida. Endelea na andiko,
Alisema yeye ndiye kweli.
endelea na andiko.
Huyu ni mtu mwingine anamwambia Yesu, wewe ni mtu wa
Aha, kweli.
Endelea.
Akamwambia, na kweli wafundisha njia ya Mungu.
Ndio. Kumbe Yesu anaifundisha njia ya nani?
Anafundisha njia ya Mungu, anafundisha njia ya Mungu ambayo Yesu ndiye njia ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu Yesu anafundisha. Subiri dada. Asante sana. Kumbe Yesu anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu
Hiyo njia ya Mungu kwa mujibu wa Yesu inaitwaje?
ni Yesu.
Inna lillahi. Baada ya Yesu kuwaseti mkaingia mtego, akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona mmekuwa na macho mekundu.
Nina swali,
Usubiri hapo hapo, mmekuwa na macho mekundu, watu wamekunja sura. Yesu kawacha watu kwenye mataa, anasema anaifundisha njia ya Mungu, hajawahi kuambia hiyo njia inaitwaje. Baada ya kuja Nabii Muhammad akamwambia nyinyi, subiri subiri, chukua maiki msomaji.
nina swali.
Baada ya kuja Nabii Muhammad akawakuta nyuso zimepambuka, wamekunja sura kama ndimu vile. Yesu akamwambia nyinyi, nakuja hapo, subirini, nafundisha njia ya Mungu, japo hajaisema. Baada ya kuja Nabii Muhammad, sura ya 6 sasa aya 126, Muhammad akaja akatumbua jipu ambalo Kristo mpaka leo anahangaika. Sikiliza hiyo sura ya 6 aya 126 Qur'an, kwa mujibu wa Qur'ani.
Inasema maandiko baada a'udhu billahi minash shaitani
Baada ya Yesu kuwaseti nyie kwamba anaifundisha njia ya Mungu bila kuambia, anakuja Nabii Muhammad anamaliza kazi, anasemaje?
bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na hii ni dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako
Na hii dini ya Uislamu, hii ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu, hii ndiyo njia ya Mungu iliyofanyaje?
iliyonyooka, iliyonyooka.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Hata wakikasirika fureni tu, lakini hiyo ndiyo njia ya nani? Ya Allah. Hebu nirudi kwenu Waislamu dakika mbili kabla nipishe mwalimu wangu.
Biblia inasema, sipingani na Biblia.
Kwa hivyo unalala na Yesu na unatembea na Yesu, unasikia raha na Yesu.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Kila mahali niko yupo.
Haki ya Mungu.
Kama Allah haingii chooni, Yesu yupo hadi chooni.
Wewe subiri, wewe subiri, subiri, subiri. Wewe Joseph, wewe Joseph, mke wa Yesu huyu hapa.
Allah haingii chooni ni Yesu yupo.
Tulia. Waislamu takbir.
Ndugu yangu, sikiza ndugu yangu.
Waislamu takbir.
Mimi nimefurahia dada yangu.
Tulia wewe.
Nimefurahia dada yangu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi oa, ni bachelor.
Peana mic wewe. Wewe. Wewe.
Hakuna mtu anaweza oa. Allah ni bachelor.
Haya, chukua mic. Haya.
Bachelor Allah hawezi mwanaume.
Tulia wewe. Subhanallah. Waislamu,
Wacha nikujibu swali lile la kwanza.
subiri kidogo, wewe mke wa Yesu, tulia. Waislamu, hapa kuna tatizo hapa. Hapa kuna shida. Meesha dhibaa taagan. Inakuwaje? Say ku dhacday gabar Afrikaan ah inay tiro anigu waxaan ahay xaaskii Ciise oo wax lagu shubay? Mise ma aha? Waa wax laga Haya.
Ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Haya. Mwalimu, umesoma vibaya. Inasema Ukristo ni dini ya Mungu.
Hapana, nanyi ni wa Kristo.
Rudia tena. Nanyi? Hapana, inasema Ukristo ni dini ya Mungu. Wewe unasoma vibaya.
Anasema tuanzie 20
Mwalimu, unasoma vibaya. Inasema Ukristo ni dini ya Mungu.
20, ngoja.
Msamehe.
Anasema tuanzie 20.
Mpaka anasimama na shida kukaa.
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ya upatili.
Ehe. Ehe.
Basi mtu yeyote na asijifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Aha. Aha. Nini hiyo tena? Story yote.
Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Haya, mpatie.
Nanyi ni Wakristo.
Moses, subiri kidogo.
Tulisikizana. Ikiwa kuna wizi, kuna waizi.
Kaa chini kidogo.
Ikiwa kuna ufisadi, kuna wafisadi.
Haya, kaa chini.
Kuna Wakristo.
Haya, kaa chini.
Ikiwa kuna Wakristo, kuna Ukristo.
Kaa chini kidogo, kaa chini. Moses, niangalie mimi, kaa vizuri, uniangalie mimi.
Ndio nakuangalia.
Hatujasema hakuna Ukristo, nisikize kidogo.
Na kuna Wakristo, si ndio?
Nisikize kidogo. Sijasema hakuna Ukristo, hakuna Wakristo. Sijasema.
Ya.
Nimesema hivi, neno Wakristo nipeni katika Biblia, nikapewa.
Ndio.
Neno Wakristo nimepewa.
Ndio.
Kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Ya. Ya.
Sina shida. Wakristo nishapewa.
Ndio.
Bado imebaki neno ngapi?
Moja. Subiri kidogo.
Tulisikizana, ikiwa kuna Wakristo kuna Ukristo, ikiwa kuna uwizi kuna waizi.
Sasa bahati mbaya, subiri, subiri kidogo. Subiri kidogo.
Sasa unakubali kuna Wakristo na unakataa hakuna Ukristo.
Moses, Moses. Hatushindani, hatushindani. Nasema hivi, Ukristo iko katika kamusi ya Kiswahili.
Ndio.
Nasema hivi, katika kamusi iko, hata hapa kamusi iko.
Ya.
Imetajwa Ukristo katika kamusi.
Ndio.
Sasa mimi kwa bahati mbaya sikutaka katika kamusi, kwa sababu Yesu hakuja na kamusi.
Ndio. Ya.
Kamusi iko imetaja Ukristo.
Ya.
Kwa kuwa ipo imetajwa katika kamusi.
Ndio.
Sasa nikaomba kwa heshima na taadhima, mbali na kamusi ya binadamu, mbali na kamusi ya binadamu, wapi katika maneno ya Mungu, aidha Injili, Taurati na Zaburi inataja Ukristo kama ilivyotaja kamusi?
Ndio. Ya.
Iko ime sio ikiwa ubishi sasa.
Ikiwa kuna Wasomali, hakuna Usomali. Nimekuonyesha Wakristo.
Haya, fanya hivi, subiri Moses, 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 subiri kidogo.
Biblia imesema kuna watu ambao wanaitwa Wakristo. Sasa Ukristo hauko.
Katika kamusi imetaja Ukristo?
Ya.
Katika kamusi neno Ukristo imetaja?
Sijui kamusi ziko nyingi.
Kamusi yoyote imetaja mahali Ukristo?
Ya. Itakuwa ukitafuta utapata.
Utapata. Na katika Biblia ukitafuta.
Ya. Kuna once kuna Wakristo, kuna Ukristo.
Haya, peana next.
Ya.
Mpe huku mwisho.
Mimi nakujibu Anwar.
Bado hujauliza wewe.
Ati?
Ulishauliza swali?
Bado.
Haya, uliza.
Hata Daudi hapa hajauliza swali.
Haya, uliza.
Naomba huyu hebu nisomee hapa.
Kitabu gani, andiko gani?
Si ni Biblia hapa.
Andiko gani, kitabu gani?
Nataka nisomee maelezo.
Mpe akusomee maelezo. Msomee maelezo tu vizuri.
15:5 inasema mwalimu, Kitabu ni Matendo ya Mtume.
Ehe. Kitabu gani? 15.
Soma hii yote 11 hii usome umalize.
Hii ya Ukristo.
Usome hapo bana, soma.
Inasema Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
We, anza hapa kwanza yote soma bana.
Mwalimu, unasoma andiko ama maelezo?
Maelezo anasema.
Oh, maelezo eh? Haya, soma maelezo.
Soma.
Nianzie hapo. Inasema mwalimu, ni wafuasi wa Kristo ambaye ndiye njia, na wao daima wanaishi.
Ukristo ni Mungu kutuambia, soma kwanza. Soma hapo Ukristo ni Mungu.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo sisi wa kweli ni nani.
Ehe. Ehe.
Tunategemea Yesu ajioneshe mwenyewe kama maana kamili na kuwaleta pamoja binadamu wote katika uzima na katika kifo.
Ehe. Ehe. Naam. Haya, mpatie. Haya, swali yako.
Uko sawa, si imesema Ukristo.
Oh, kwa kuwa imetajwa katika maelezo.
Imetajwa katika nini?
Ngoja, sina shida, ni kweli kabisa. Kwa kuwa imetajwa katika maelezo, imetaja neno Ukristo, ndiposa Ukristo unakuwa dini, sawa?
Aha. Aha. Ukristo inakuwa dini.
Inakuwa dini, si ndio?
Ndio.
Hapo katika hiyo maelezo umesikia neno dini?
Ndio. Sasa nataka tukubaliane na wewe.
Mpe asome tena, mpe asome tena, mpe asome tena, mpe asome, mpe asome tena.
Tulia, tulia. Sasa. Tulia, imesomwa, asisome tena.
Imetaja neno dini, imetaja neno dini.
Anwar, naomba hivi.
Eh, eh, eh.
Naomba hivi. Hapa hebu tufafanulie.
Hassan, hebu songa kidogo, unanificha huyu mtu.
Ngoja.
Ehe, eh.
Hebu tufafanulie dini kwanza ni nini?
Haya, sawa, nitakufafanulia.
Saa hii.
Lakini hii maelezo uliyotusomea imetaja neno gani?
Kwanza jibu dini ni nini?
Ngoja najibu, nisikize kidogo, nisikize.
Hebu eleza.
Neno gani imetajwa Ukristo katika maelezo, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Hii maelezo inatuonyesha Ukristo ni dini ya Mungu, si ni kweli?
Ndio, Kristo ni dini ya Mungu.
Ndio maana ukakubali Ukristo ni dini ya Mungu.
Ndio.
Sasa usikatae maelezo mengine inayosema pia Uislamu. Mpe asome tena ingine hapo hapo. Mpe peana.
Ngoja, si ungoje.
Peana basi.
Mimi sina shida na Uislamu.
Peana, peana peana basi, peana kwanza. Haya, soma neno Uislamu pia. Mbona unasoma neno Ukristo katika maelezo, usomi au Uislamu? Soma neno Uislamu huko mwisho.
Gapi mwalimu?
Imetajwa katika maelezo ya hiyo Biblia. Tafuta neno Uislamu, soma sasa.
Uislamu, Uislamu, Uislamu,
Ati nini? Ati nini? Ni hiyo hiyo Biblia ama ni Biblia nyingine? Soma yote sasa.
neno la Kiarabu
Uislamu ni neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha kwa
kwa mapenzi ya Mungu. Tulia. Hapo pia ni Biblia imetaja. Kwa nini sasa? Mpatie, mpatie. Tulia wewe, tulia, tulia.
Wacha amalize andiko.
Wewe atamaliza, tulia.
Wacha amalize andiko.
Hata wewe hukumaliza, ulisoma kidogo. Tutamaliza zote. Ile imetaja Ukristo na hii imetaja nini?
Ndio. Uislamu.
Mbona unachukua ile unakataa hii? Mbona unachagua katika Biblia yako?
Hii sikatai. Hii sikatai.
Hii ukataa. Kwa hivyo kuanzia leo, kwa kuwa Biblia yako imetaja, unafaa kuwa katika dini ya
Ndio.
Hii sikatai. Hii inasema Uislamu ni dini iliyoanzishwa na Mtume Muhammad.
Sawa, Sawa.
Iko hivyo.
Kumbe Biblia yako inataja mtume anaitwa nani?
Muhammad ambaye alianzisha Uislamu.
Kumbe Muhammad ni mtume wa nani? Sawa, ni mtume wa nani?
Alianzisha Uislamu.
Mtume wa nani?
Kwa hivyo Uislamu haikuwa.
Sawa, ikuwepo sikuwepo, ni Biblia yako imetaja Muhammad ni mtume wa nani?
Yeye alianzisha. Ndio.